Wananchi. Katiba oye! Katiba oye!
Makabidhiano hayo yalifanywa na aliyekuwa mwenyekiti wa Bunge Maalum la Katiba Bwana Samuel Sitta akisaidiana na makamu mwenyekiti wake Bibi Samia Suluhu Hassan kufuatia bunge hilo maalum la katiba kumaliza kazi yake. Akizungumza na wananchi mara baada ya kupokea katiba hiyo inayopendekezwa, Rais Kikwete amewapongeza wajumbe wa bunge hilo kwa kuweka hai matarajio ya Watanzania wengi kupitia katiba hiyo inayopendekezwa.
Naungana na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein na Watanzania wenzangu wote kuwapongeza wajumbe wa Bunge Maalum la Katiba kwa kuyatendea haki matarajio hayo ya Watanzania.
Naye Rais wa Zanzibar Dr. Mohamed Ali Shein, mbali ya kuwashukuru wajumbe hao kwa kazi nzuri walioifanya, lakini akasisitiza kuwa mchakato huo wa katiba umehusisha Zanzibar kikamilifu katika hatua zake zote hadi sasa, kinyume na madai yanavyotolewa.
Kwamba katika kila hatua mpaka hapa tulipofika, Zanzibar imeshirikishwa kikamilifu. Hakuna hata hatua moja iliyokuikwa kwamba hatukushirikishwa na hatukushiriki.
Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya uandishi Bwana Andrew Chenge, katiba hiyo inayopendekezwa imebeba ibara 296 ndani ya sura 19 badala ya sura 17 zilizopendekezwa na Tume ya Mabadiliko ya Katiba, lengo likiwa ni kupanua wigo wa makundi mengine kuingizwa katika katiba hiyo. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringe Mongi.